Na mtazamaji, tuanze na taarifa za hivi punde ambapo tumeweza kupokea taarifa kwenye chumba chetu cha habari awamu hii ni kwamba yule ambaye ni katibu wa Wizara ya Mawasiliano katika ofisi ya yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, namzungumzia Kibisu Kabatesi, ameweza kujiuzulu. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Kibisu Kabatesi ameweza kujiuzulu kama katibu wa mawasiliano katika ofisi ya yule ambaye ni waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, na sababu ambazo ameweza kutoa zake kuweza kujiuzulu ni sababu za kibinafsi. Hata hivyo, ametoa shukrani kwa Musalia Mudavadi kwa kukubali aweze kufanya kazi chini ya uongozi wake. Lakini taarifa za hivi punde ni kwamba Kibisu Kabatesi ameweza kujiuzulu kama yule ambaye ni katibu wa mawasiliano katika serikali ama katika ofisi ya Musalia Mudavadi. Ikumbuke kwamba huyu amekuwa akifanya kazi na Musalia Mudavadi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na kujiuzulu kwa kiongozi huyu Kibisu Kabatesi ambaye ameweza kujiuzulu muda mchache tu ambao umeweza kupita. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Tukirejea tutakuwa na kufahamisha habari zingine ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari awamu hii.